Asante. People! People! Wanawake! Wanawake! No reform! No reform! Asanteni. Nataka nizungumze no reform, no election na maana yake kwa uchaguzi huu. Hiyo ndio ambayo nataka nizungumze leo kwa muda mdogo kabisa nilionao. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa na mwenyekiti wa BAVICHA na viongozi wote, itifaki imezingatiwa na wageni wetu vile vile. Ndugu zangu, tuko kwenye uchaguzi. Tuko kwenye uchaguzi wa baraza la wanawake. Ili baraza litatupatia viongozi watakaokuwa kwenye kamati kuu ya chama chetu, watakaokuwa kwenye mkutano mkuu na kwenye baraza kuu la chama chetu. Huu mkutano naamini utatupatia wabunge na madiwani. Sasa na marais vile vile. Kwani haiwezekani? Haiwezekani. Sasa nataka nizungumze juu ya uchaguzi huo, halafu nije kumalizia na maana ya uchaguzi huu wa BAWACHA. Wote mnafahamu kwamba wanawake wa Tanzania ni wengi zaidi kwa idadi kuliko wanaume. Na wote mnafahamu vile vile kwamba wanawake ndio wapiga kura wengi zaidi katika nchi hii kuliko wanaume. Na wote mnafahamu kwamba wanawake viongozi, iwe wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kijamii, wa kidini, wanawake viongozi katika nyanja zote za maisha ya jamii yetu ni wachache zaidi kuliko wanaume. Au nakosea? Iwe ni bungeni, iwe kwenye halmashauri, iwe kila mahali in our public life, wanawake ni wachache zaidi kuliko wanaume. Inakuwaje hawa ambao ni wengi zaidi kwa idadi, hawa ambao ni wengi zaidi kwa wapiga kura wawe wachache zaidi kwenye representation bungeni, kwenye halmashauri na kwingineko? Hii habari ni ya mfumo wetu wa uchaguzi. Sababu ya nini? Mfumo wetu wa uchaguzi ukiondoa viti maalum kwenye uchaguzi mkuu uliopita, asilimia ya wanawake waliochaguliwa majimboni inafika 10%, ni 6% actually. 6%. Sawa sawa, inaongezwa ongezwa kidogo na viti maalum. Sasa kwa sababu ya uchache huu, nchi yetu ilitengeneza utaratibu wa viti maalum, au sio? Sasa lazima tuzungumze habari ya huo utaratibu, tuone unawaongezea nyie wanawake uwakilishi kiasi gani katika vyombo vyetu vya uwakilishi. Wanapatikanaje? Lazima kwanza, ili uwe mbunge wa viti maalum, lazima kwanza chama chako kipate 5% au zaidi ya kura zote halali za wabunge, sio za rais, sio za kitu kingine, ni kura za nini? Za wabunge. Kwa kama unafikiria viti maalum, kitu cha kwanza cha kufikiria ni uchaguzi wa wabunge. Mfumo wa uchaguzi ukoje? Sasa mfumo wetu wa uchaguzi mnafahamu umejaa Unyang'au mtupu. Umejaa unyang'au tupu. Na kwa sababu mfumo wetu wa uchaguzi hauna haki yoyote, hauna haki yoyote, idadi ya wanawake wanaopata fursa ya viti maalum ni ndogo zaidi. Mnanifahamu? Ni ndogo zaidi. Mimi nimefanya utafiti kuanzia mwaka 2005 tulipoanzisha huu utaratibu wa 5% kutoa wabunge wa viti maalum. Tumenyang'anywa na CCM wabunge 6 wa viti maalum katika kila uchaguzi. Katika kila uchaguzi CCM inapata viti maalum 6 vya bure kwa sababu ya mfumo wetu wa nini? Wa uchaguzi. Kwa hiyo kama tunataka tuongeze idadi ya viti maalum, we must pay attention to our electoral system. No reform. Mnanifahamu? Hilo ni la kwanza, muhimu kabisa. La pili, kwa hiyo kama shida ni mfumo wetu wa uchaguzi, manake ni kwamba tukiwa na mfumo bora wa uchaguzi, idadi ya wanawake viongozi itaongezeka bungeni, itaongezeka kwenye halmashauri. Inaongezekaje? Inaongezekaje? Nafahamu Tume ya Warioba ilipendekeza kitu gani? Ilipendekeza bungeni nusu kwa nusu. Nusu 50-50 representation ya wanawake na wanaume bungeni. Kama mnataka tuwe wengi zaidi bungeni, lazima tupiganie constitutional reform. Tuhakikishe ile ndoto ya Warioba, ile ndoto ya tume, in fact sio ndoto, mapendekezo ya tume yanatekelezwa, na yatatekelezwa kukiwa na reform. Lazima tupiganie nini? Reform. Sawa sawa. Usipopigania reform, tutabaki hawa wachache tunaopewa hizo nafasi kila every 5 years. Kwa hiyo ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, kama tunataka uwakilishi wa wanawake uwe sawa kwa sawa, uwe bora zaidi, lazima tupiganie nini? Reform. Lazima tupiganie reform. Sasa basi, tunahitaji viongozi wa aina gani wa kupigania reform? Nyie wanawake mnahitaji viongozi wa aina gani watakaowawezesha muwe wengi zaidi bungeni? Mnahitaji viongozi wanaojua masuala haya. Mnahitaji viongozi wanaojua kwamba bila reform hatutaongezeka bungeni. Mnahitaji viongozi watakaokuwa tayari kupigania haya. Kwa hiyo nimalizie, nisiwapotezeeni muda. Kwenye uchaguzi huu jiulize, wagombea tulionao wanaweza haya majukumu? Kama wanayaweza, wape kura. Kama unaamini wanayaweza haya, wanaweza haya majukumu ya kupigania reform, wape kura. Usiwape kura kwa sababu wamekulaza hotelini mahali fulani au wamekupa hela. Wape viongozi unaoamini wanaweza majukumu haya yatakayoinua wanawake wote nchini, Yatakayoongeza fursa kwa wanawake wote nchini, watakaowezesha kutengenezwa kwa wabunge wengi zaidi wa viti maalum, watakaohakikisha kutengeneza madiwani wengi zaidi wa viti maalum, watakaohakikisha tunapata usawa wa jinsia. Nafikiri kwa maoni yangu hilo ndio jukumu kuu la mkutano huu. Nawatakieni uchaguzi wenye baraka, nawatakieni uchaguzi huru, nawatakieni uchaguzi wa haki, kwa sababu haki huinua taifa. Nawatakieni uchaguzi wa wazi, na Mungu awabariki sana. Tuletee